Baba wetu Askofu Lelei na viongozi wa kanisa tulio nao siku ya leo, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, my fellow members of Parliament and colleagues, na sisi Wakristo wote wa Moiben. God is good and all the time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa kutoka kule Kiambu County, na tumeleta salamu za kutoka Kiambu. Mumezipokea? Asanteni sana. Your Excellency na Baba Askofu, tuwashukuru sana kwa sababu ya mahubiri ambayo umetuhubiria siku ya leo, na hatuwezi sahau ya kwamba kanisa mlitushikilia sana sana wakati tulipokuwa tunafanya campaign, na tuwahakikishie hatujasahau na hatujatoka nje ya mienendo ya kanisa. Bado sisi ni Wakristo na tutamzidi kutuombea, mzidi kutushikilia, maana hilo ni jukumu ambalo mmepewa na Mungu katika Biblia. Ya mwisho, Your Excellency, niseme ya kwamba sisi kama watu wa kule kwetu Kiambu na kule kwingine hatukusurutishwa na mtu kukupigia kura na kukusupport. Na kama vile Duncan amesema, Your Excellency, kama Karuma ako kwa serikali, tunaweza kuwa watu wa aina gani sisi tutoke kwa serikali turudi kwa msitu? Hatuwezi kubali kurudi kwa msitu, tuko kwa serikali na tutakuombea Mungu azidi kukusaidia ndio ende ukishikiliana na kushiriki, kusupport na kuunganisha nchi yetu ya taifa letu ya Kenya. Lakini nimeambia Karuma venye nimeona ile mbio amekimbia, lazima tutaweka broko kidogo, lakini karibu katika taifa. Asante.
Thank you, sir. Thank you very much, Your Excellency. And we are praying for you, and we'll be with you as you unite the country. Thank you very much.
Thank you very much. Ilibidi niwapee nafasi kwa sababu walisema wao ni broad based na wamekuja na chairman. So Your Excellency, nikimalizia ningependa kukushukuru tena kwa sababu umechukua nafasi yako ukaja tuka shiriki ibada pamoja leo katika siku ya, katika Moiben. Your Excellency, vile viongozi wenzangu wamesema, ulitupa subsidized fertilizer, wakulima wakapanda kwa bidii, Mungu akatusaidia, mvua ikakuja kwa vishindo, wakulima wakapata mazao. Sasa bei ya mahindi ndio iko na shida. Macartels wanatembea sawasawa na malori wakizunguka wakitaka kutapeli wakulima. Your Excellency, tungeomba cereal ikuwe facilitated na kukuwa resource so that waweze kuchukua mahindi, wanunulie wakulima mahindi. Na wameomba wakulima wa Moiben wameomba kwamba ikiharibika sana bei ikuwe 4500 kama ni mbaya. Kama ni mbaya. Your Excellency, pia tunashukuru kwa maendeleo yenye tumepata Moiben. Tumepata dams, tumepata industrial park, tumepata affordable housing, tunashukuru. Lakini Your Excellency, hiyo yote mimi kama mama huwa natembea nikifanya kazi yote, lakini ikifika mwisho watu wa Moiben wananiambia ikifika jioni inakuwa giza. Sasa stima iko wapi? Your Excellency, mimi kama mama kiongozi ninaomba affirmative action ya stima kwa watu wangu wa Moiben. Ukiongeza kidogo at least tupate matransformer na tufanye maximization. Wenyeji wa Moiben wamekubali stima ipitie shamba. Mbeleni walikuwa wanasema ipitie barabara isunguke, na unajua tuko na shamba kubwa kubwa, lakini safari hii wamesema hata ikipitia shamba hawana shida, wana sign way leaves mapema ama namna gani? Your Excellency, hizi roads zingine za Kera hizo tunashughulikia, hatuwezi kukusumbua kwa hizo hizi za Kera, lakini kuna barabara tatu Your Excellency tunaomba. Kuna barabara inaitwa Karandili Chebiemit inaunganisha sisi na gavana wa Elgeyo Marakwet. Tunaomba sana iwekwe black, ikuwe black, iwekwe tarmac. Imekuwa kwa projects, imekuwa kwa budget, ikikaribia inatolewa, sijui kwa sababu gani, lakini tunaomba. Kuna pia ingine inaitwa Kablogoi Birika Road inaunganisha Elgeyo Marakwet ng'ambo ile, na tuko na ingine ya Ziwa inatoka Ziwa inakuja Moiben. Contractor alikuja na akaenda missing. So Your Excellency, ukisema neno moja tu au raia leo wataenda Wakifurahi, wakifurahi sana. Your Excellency, kuna pia zile projects zenye ziko incomplete. Hapa karibu na sisi kuna School of TVET, ile ulitukubalia tufanye ikuwe School of TVET ya Tachasis. Your Excellency, it is a very beautiful facility with 85% completion. Iko na modern dormitories, iko na state of the art kitchen, iko na classrooms, iko na laboratories, lakini imeshindikana. Tunakuomba Your Excellency, hata PS State Department of Basic Education anajua hiyo story imekwama, sijui wamekataa there is a problem. Tungeomba uikwamue so that we give you an opportunity to come and commission it, because it will be the second of its kind. It will be the second after the School of TVET in Nairobi. Your Excellency, mimi nimekanyaga Jogoo House mpaka hata viatu yangu na lifts najua Barto anakujanga kuuliza maneno ya School of TVET. Pia nafikiri hiyo governor atazungumzia maneno ya Moiben Hospital. Moiben tuko na shamba tumetenga, siku nenda siku rudi, hiyo hospitali haijaamuka. Tunaomba Your Excellency utuangalie kwa hiyo hospitali. Tuko na disputes ya mashamba. Watu wetu wa Moiben hata hawawezi kufanya succession kwa sababu ya title deeds. Your Excellency, watu wako hapa wanapanda mashamba, wengine hawana title, hawajui kama ni yao ama si yao. Tungependa Your Excellency utuongeleshe wale wangwana wa State Department wa Lands, Ministry of Lands, wakuje Moiben, wakuje wasuluhishe hii maneno ya Crown Land, Kilima 1, Kilima 2, kuna Kamnyasore, watu wanapigananga kila nenda kila rudi, na ni kwa sababu tu hakuna mtu ameonesha mwelekeo kuweka boundaries na watu kupewa titles ndio waweze kulima mashamba zao. Pia tuko na wale lami ilipitia kwao na wakapeana shamba na hawakupewa compensation. Mfano ni wale wa Ilula Elgeyo Border. Shamba wengine walilipwa, wengine wakabaki. Nafikiri wengi wako hapa na wakisikia watafurahi kwamba ikiwezekana wapewe compensation yao ndio wafurahi. Na Your Excellency, siku ile mimi nilipata certificate ya UDA, nilikuja na wangwana wengine wakikuja kusema wana support mama. Wengine wamepata kakitu, lakini kuna wengine Your Excellency bado wako tu umuhumu, wana tamak. Ningependa tu Your Excellency kuwasimamisha waone wakiongozwa na Mutwol, wakiongozwa na pia na kuna pia Chebunei pale. Your Excellency, hata unaona jacket ya Mutwol ili change color, ametamak sana. Ningependa washike mkono pia mimi nikuwe na amani. Your Excellency, unajua singependa tena 2027, nilisema siku ile walikuwa wanataka kufuta kamisi ya mama. Sasa singependa tena warudi na tukuje tena tufanye hiyo maneno. So ningeomba uangalie. Na finally Your Excellency, tuko na kwaya pale. Walipoimba waliniambia tutaimba kwa nguvu, lakini waliomba piano. Walisema tu ukiwasaidia piano hiyo yenye huko unaona pale Your Excellency waliomba. So ukiwasaidia piano watarudisha ya wenyewe. Nafikiri Your Excellency, kwa leo sitaki kuongeza mengi. Ukitufanyia tu hayo yenye nimetaja tutashukuru sana sana. Kwa hivyo nikubalie nichukue nafasi hii niite our senator aje atoe salamu zake pia na briefly.
Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Baba Askofu wetu, mapadri na Wakristo na viongozi, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Your Excellency, viongozi wenzangu wamesema mambo yote hasa kuhusu kaunti ya Uasin Gishu, lakini ni kushukuru Your Excellency kwa kupata nafasi kuja kushiriki katika kanisa letu la hapa Moiben. Ya pili, Your Excellency, kanisa hili vile unavyoona imeng'aa.